Naam, moja kwa moja hadi kaunti ya Wajir ambapo ni afueni kwa wakazi wa kaunti hiyo ya Wajir baada ya kliniki Tamba kuzinduliwa, kliniki ambayo inanuiwa kutoa huduma za kisasa za matibabu kwa wakazi hao. Kliniki hiyo ambayo imezinduliwa kwa ushirikiano wa kaunti ya Wajir pamoja na shirika la kihisani la Muslim Aid linaaminiwa kwamba litatoa afueni kubwa zaidi kwa wakazi hao. Feisal Abdirahman anatuarifu kwa kina.
Ama kweli siku njema huonekana asubuhi. Ni siku ya furaha kwa mzee Mahmud Abdullahi, mfugaji wa kuhamahama. Amekuwa akiugua maradhi ya kifua kwa muda sasa, lakini leo ana imani ya kupata tiba. Wala si mzee Abdullahi pekee, akina mama wajawazito, wazee kwa watoto pia watafaidika kwa mpango huu wa zahanati Tamba utakaotoa suluhu kwa jamii ya eneo la Wajir Magharibi, ambalo kwa miaka kupata vifaa vya matibabu vya kisasa kumesalia kwa msamiati. Aidha, Wizara ya Afya katika kaunti hii inajizatiti kuwapa huduma za afya wakazi hao ambao changamoto kuu ni kufika katika vituo vya afya katika eneo bunge la Eldas na Wajir Magharibi.
Now we have a partner called Muslim Aid. Muslim Aid promised to add two new mobile nomadic clinics. The two sub-counties that did not have were Eldas and Wajir East. The rest of the sub-counties had nomadic clinic.
Msimamizi wa shirika hilo ameshukuru serikali ya kaunti kwa kuwapa fursa ya kushirikiana nao kuimarisha sekta ya afya.
We expect to improve the health statistics in the county. As you know, Wajir County is one of the counties that has worst healthcare statistics.
Zahanati hizi zina kiwango sawia na hospitali za level 2 zikiwa na uwezo wa kutoa huduma za kutibu magonjwa kama malaria, kutoa chanjo na huduma za uzazi. Mpango huu ukiendelea kupata kasi, Gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi amewakosoa wabunge wanaoshinikiza sekta ya afya ikirejeshwa kwa serikali kuu. Feisal Abdirahman, KTN News.